Mheshimiwa Makamu wa Rais, utakapokuja kusimama hapa, sina ombi kwenye mmefanya mambo makubwa,
Dear Vice President, when you will come to stand, I do not have any plea. You have done great things.
lakini niombee jambo moja tu.
But let me ask of one thing.
Ukisimama hapa, waombe viongozi wa dini
When you will stand, please beseech the church religious leaders
warudishe morali ya kupeleka walimu katika vipindi vya dini mashuleni.
to reinstate the morale of sending religious teachers in schools.
Nimefanya utafiti kwenye mkoa wetu,
I have investigated in this region.
tuna vipindi viwili kwa kila wiki,
We have 2 sessions every week,
karibia dakika 80 kwa wiki,
almost 80 minutes a week,
zilizotengwa kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu habari za Mungu
set aside to teach our children about God for all religions.
kwa madhehebu yote. Lakini moja ya changamoto kubwa tuliyoipata,
But one of the challenges that we have faced, we don't have teachers who can teach them about God.
hakuna walimu wa kuwafundisha watoto wetu habari za Mungu. Ningeomba sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, uniwekee nguvu kuwaomba viongozi wa dini
And therefore I beseech, dear Vice President, please put strength to beseech the religious leaders
waliotambulika na kusajiliwa
who are recognized and registered
wapeleke walimu wakatufundishie watoto wetu
to send teachers who can teach our children so as they may grow up knowing God
ili wakuwe wakimjua Mungu na wakaimarika katika maadili mema.
and become strengthened in good morality.
Nawashukuru sana ndugu zanguni.
Thank you, my colleagues.
Nimesikia ombi la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa viongozi wa dini. Hili ni jambo muhimu sana, kama ambavyo nimekwisha kueleza. Kama tusipowalea watoto wetu kwenye maadili mema, na maadili mema yanajengwa kwa msingi wa imani zetu za dini, basi tuwe na hakika kwamba tunaweka msingi mbaya. Kwa hiyo ninawaomba sana viongozi wa dini zote katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpeleke walimu wa dini tena waliobobea, ili wakaendeshe vipindi vya dini katika shule zetu. Lakini pia napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana sana kwa kuitunuku Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa rais wake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan zawadi kwa nchi yetu kuwa kinara wa amani, wa kutunza amani ya watu wote bila kujali dini zao wala rangi zao katika bara hili la Afrika. Ni heshima kubwa sana, na niwaahidi kwamba mara nitakaporejea makao makuu ya nchi nitaiwasilisha zawadi hiyo ambayo ni tunu bora kwa Mheshimiwa Rais. Na kwa niaba ya Watanzania niseme asanteni sana.